Hello. Mzuri. New Light. Sasa wanakuja. Sasa wanakuja, nakuja saa hii. Sijui naambia nini mzee. Sasa suru.
Ati msichana amefanya nini tena? Sawa, nakuja, nakuja. Sasa msichana. Oh.
Oh, nataka niende chama ya Joshua.
Na ng'ombe?
Ah, ng'ombe nishachotea maji.
Oh. Hata nimesahau bakora yangu. Hata mimi nilikuwa nataka niende barasa.
Oh.
Kuna kesi kidogo.
Sawa sawa.
Choiwa mpaka saa ngapi?
Joshua. Sijui mkutano naanza saa ngapi lakini nitashafika.
Sawa, hata mimi nachelewa kidogo.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Acha nipigie ule kijana wa asili anipeleke mpaka huko. Bibi ametoka, ni nafasi mzuri sasa. Hizi jua.
Hello.
Yes, hello kijana.
Salama sana mzee.
Mzuri kabisa.
Habari ya leo?
Sasa nataka kuja unipeleke mpaka Ziwa.
Oh, saa ngapi?
Saa hii naenda New Light huko shule.
Oh, yaani unaenda kufanya nini huko kwa shule?
Msichana nilitoa msichana nikapeleka huko New Light.
Ulitoa kwa ile shule?
Ah, hiyo shule performance ilikuwa chini kabisa, nikasema wacha nitafute shule mzuri yenye na wanafunzi wanapita, nikapeleka New Light.
Bas, wacha nikimbie saa hii tuende baba.
Aya, sawa, harakisha saa hii nakungoja.
Sawa, ndio hata nawakisha gari.
Aya, sawa, asante, asante.
Sawa, sawa, sawa.
Aya.
Oh, habari?
Mzuri sana Gogo. Karibu, karibu New Light.
Asante.
Karibu mzazi.
Asante.
Karibu kabisa.
Natoa viatu?
Ah, ingia tu. Iko sawa.
Oh, najua hii manyumba ya town wanatoa viatu.
Habari ya nyumbani?
Mzuri sana.
Karibu shule.
Habari ya huku?
Tuko salama.
Asante.
So nimekupigia simu. Mwana mtoto wako Alan Kibet.
Kibet, Kibet ni kijana yangu.
Ako kwa makosa.
Ako na makosa gani?
Amepatikana na makosa. Ako kwa relationship. Unajua relationship ni nini?
Relationship ne?
Ameanza kupenda wasichana.
Ameanza kupenda wasichana?
Ameanza kupenda wasichana.
Kibet?
Yes.
Kibet siku hizi anapenda wasichana?
Anapenda wasichana. Na umeona sasa hiyo relationship imemuaffect academically.
Ameanza kuanguka, si ndio?
Ameanza kuanguka.
Hiyo anataka rungu.
And that boy is very bright. He is very bright. In fact, the last exam alikuwa na B minus. But hii relationship akiendelea na hii relationship, it will not be good.
Hiyo ni makosa. Nakuja kupendana kwa shule ama kusoma?
Wacha nimuite mwanafunzi akuje.
Muite tu, tumuulize yeye.
Karibu.
Oh.
Karibu sana.
Yes, habari?
Mzuri sana. Habari ya wewe?
Salama kabisa.
Karibu sana New Light.
Asante.
Karibu. Mzuri. Karibu.
Asante.
Come in.
Wewe Kibet, umeanza kupenda wasichana? Nataka kuanza ujinga saa hii huyo mtoto? Ama unadhani ukitahiri umekuwa na ruhusa ya kupendana? Mwalimu mmoja kekwer chuchu.
Huyo tutamdiscipline.
Unajua utaanguka? Wapi deputy?
Do you know the school motto? What is the school motto?
Committed to excellence.
Sasa unaona kwa sababu lakini hii ni ujinga unataka kuanza.
So relationship is, it is against the school rules. We don't accept that one.
Kwani ulikuja shule kutafuta bibi ama kusoma? Macha kekwer ni metit. Nataka deputy tukongoe hii.
Yeah, let's go to the deputy's office so that we can deal with the case.
Hapana, madam. I'm sorry.
Unaona nafanya bidii natoka nyumbani saa hii hakuna kitu alafu nakuja kufanya ujinga kwa shule. Hii ni michezo hii.
Actually, that one is against the school rules. We don't accept that one. Alan. Yeah.
Twende kwa deputy.
Let's go to the deputy.
Deputy. Sikiboror.
So Alan na mzazi wa Alan, itabidi tuende kwa deputy principal, tupatane na huyo mzazi mwenye ako kwa relationship, mtoto wake ako kwa relationship na Alan Kibet.
Oh, mzazi yake hata yeye amekuja.
Mzazi wake amekuja.
Ndio, twende sasa mas tuwai. Twende.
Okay.
Twende kule kiboko kabisa. Kuja utafuta bibi kwa shule, watu watafuta masomo. Wale nini chepyosok?
Mimi ni deputy principal wa New Light. Sasa Abigail amekuwa mwanafunzi mzuri, masomo yake amekuwa akifanya vizuri, ana perform vizuri. Lakini juzi amepatikana na shida ya hali ya nidhamu shuleni.
Nini mbaya?
Alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na kijana mmoja hapa shule. Unajua watoto ni watoto, wakati mwingine wanateleza. Na wakiteleza ni jukumu letu kama wazazi na walimu kumwelekeza.
Sawa. Sawa. Abigail, tabia gani unasikia unaanza kufanya kwa shule?
Tafadhali mzazi tulia.
Hapana, hapana, hiyo tabia mimi nilikataa kabisa kwa familia yangu.
Hata sisi hatukubali.
Hiyo baba, hiyo tabia hapana.
Lakini kuna tulia.
Maneno ya mapenzi imetoka wapi? Msichana, nitakugonga wewe. Si hiyo tabia nilikataa.
Tulia kwa sababu lazima tumwelekeze vile inavyofaa. Sasa Abigail,
Karibia.
unajua kwa nini tumemwita mzazi? Kwa sababu hali ya nidhamu yako imekuwa mzuri, but recently ilianza kuanza kupotoka, na hatungependa kukuona ukiendelea hivyo, kwa sababu mzazi amekuleta shuleni kwa sababu ya lengo moja, ufaulu katika masomo yako. We ni msichana ambaye unafanya bidii, we ni msichana ambaye uko among top 5 kwa darasa.
Na nashangaa wewe ni msichana unapita.
Sasa ukianza mambo ya relationship, naona grade yako itaanza kuja chini na itakuwa hasara kwako na itakuwa hasara kwa mzazi.
Kwangu na mimi nauza kuni nalipa school fees.
Na unajua shule yetu, in our school, we want you people to excel in academics. We want to develop the talents. We want you to grow spiritually. So when you look at the direction that you are heading to now, it is not actually as per the three pillars of this school. Na la maana zaidi, lengo letu ni kuona ukifaulu katika mtihani yako ya mwisho, na ili upate kufurahi na hata utafurahia hii shule kwa maisha yako. Ndio maana tumekuita hapa ili tukuelekeze. We don't want you to fight. We don't want to punish you, but we want to advise you. Na hiyo ndio sababu tumemwita mzazi ili aje hata naye ajue ni nini inaendelea kwa shule.
Na huyu ndo kijana mwenye ako wapi? Huyo kijana?
Kijana hapo hata mzazi wake nimemwita, na hii maneno yote tutaenda kukutana na mzazi na huyo kijana kwa ofisi.
Habari ya mzazi?
Mzuri.
Aha.
Nimekasirika kabisa.
Umekutana na mwalimu.
Ameniambia ameanza kupenda wasichana.
Amekwambia maneno yote ya huyu kijana. Alan, ilikuwaje? Hata kuna mzazi mwingine bado anafanya kesi ya huyu tunatarajia, lakini nimemchagua mwalimu awaongeleshe.
Mimi kaolewa.
Nina hakika mliongea vizuri.
Tumeongea lakini
Na kama shule kuna vitu hatukubali. Hii shule iko na wavulana na wasichana ambao wanastahili kuheshimiana kama ndugu na dada. Kwa hivyo hiyo tabia hatukubali hapa.
Hiyo hapana.
Haitakubalika. So Alan, ninaamini kwamba hayo maongeo ya mwalimu yamekusaidia. Hello madam. Oh, karibu.
Asante.
Are you done with your assignment?
Hiyo tabia mimi
Madam.
Hey.
nilisema msichana mwenye anakaribia msichana yangu na Gogo.
Ngoja mzazi, ngoja mzazi. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Ngoja niangoli.
Gogo na
Karibu, nyamaza tafadhali, karibu.
Ni nini?
Gogo.
Ni nini inaendelea hapa?
Gogo. Chama ya
Wacha hasira mzee. Tulikuita wewe kwa ajili ya maneno ya huyu kijana. Tumemwita huyu mama kwa ajili ya maslahi ya msichana.
Ndio lakwet. Mtoto ni yako.
Sasa huyu mvulana unajua vile tulianzia. Ukaniletea huyu kijana. Huyu alikuja akaniletea huyu kama mwanafunzi. Na kwa ajili ya hayo maneno yalifanyika, ikabidi nikuite, umeongea na deputy, msichana ameongea na class teacher wake. Nini mzee?
Mmenimaliza.
Nini?
Mmenimaliza. Gogo. Mmenimaliza.
Hapana. Nini mbaya?
Msichana ni yangu, bibi ni yangu.
Oh.
Kisha mimi.
Lakwet una mtoto yako.
Mzee, hapana enda.
Tumeng'ololchi sumu kot.
Watoto tafadhali, just step out. I'll get back to you. I'll talk to you. Shut the door, please.
Kakoromit.
Alan, shut the door.
Yes mama.
Uitimo.
Kwani ni nini?
Huyu ni mzee yangu.
Hapana.
Sasa mimi niliambia mtoto yangu, sikujua yeye yuko na mtoto.
Sasa maneno haya
Pigia simu keng'alal. Marute bara.
Utaendaje nyumbani?
Tawa, pigia simu ng'ololchi chebo murenik.
Kweli?
Acha.